Majina anaitwa Dr. Mshindo Msolla, ni kiongozi muda mrefu kwenye michezo, nimecheza, nimefundisha, nimeongoza. Kwa kuwa na sifa hizo, niliamua safari hii nigombea nafasi ya urais wa TFF. Kwa hiyo baada ya kamati ya uchaguzi kutangaza, tuliambiwa kwamba tukachukue fomu pale tarehe 9 Jumatatu hiyo ya wiki iliyopita na turudishe Ijumaa. Kwa hiyo nilitimiza wajibu wangu, nimejaza fomu, nimelipa 500,000, lakini changamoto kubwa ambayo mimi kama mgombea nimeipata ni kwamba sikupata fursa ya endorsement. Kila nikojaribu, kila nikupiga hodi, kila nikupiga simu, waliniambia kwamba hilo zoezi lishamalizika kipindi kirefu. Sasa mimi kama mgombea nimeona leo niseme kwamba kama tulipewa siku 5 wote, ilikuwaje mwenzetu akawa na endorsement za kila sehemu? Na ukweli ni kwamba endorsement hizo zimefanyika miezi kadhaa kabla ya muda wa uchaguzi. Sio jambo la sahihi. Kwa mimi nasema kutopewa nafasi ya kupata mtu wa kudhamini ni kosa, na huo ni uhujumu. Mpira ni wa kila mtu, mpira sio wa mtu mmoja. Ni kwamba sijaridhika na maamuzi yaliyofanyika na kiongozi ambaye yuko madarakani. Katiba inamruhusu au kanuni inamruhusu yeye awe na wadhamini angalau 5, inatosha. Sasa mtu anakuja na wadhamini 46, lengo lake ni nini? Kama yeye amefanya kazi yake vizuri, basi kwa atungojea kwenye boksi ili haki itendeke. Kwa hiyo mimi leo nataka kusema kwamba tunangojea, au mimi binafsi nangojea kamati ya uchaguzi itakapotoa maamuzi yake kwamba sikukidhi vigezo, tutaangalia taratibu nyingine ambazo tufate ili tupate haki yetu. Kubwa, tusingependa mpira wa Tanzania uharibike. Mambo mengi yamekwenda vizuri, lakini haya ambayo yanafanyika ambayo sio ya kanuni, sio ya utaratibu wake, tungeshauri kwamba wanaohusika wasimamie inavyotakiwa. Tutafuata taratibu zote ambazo zipo au zimeruhusiwa ili tuweze kudai haki yetu, ili uchaguzi uwe wa huru na haki. Angekuwa ni mtu ambaye anataka utawala bora, wala jambo lisingetokea, kwa sababu kama amefanya kazi nzuri, watu wangepewa uhuru. Na kwa sababu nasema kwamba kudhaminiwa na mtu mmoja, kudhamini mtu mmoja uruhusiwi kudhamini mtu wa pili. Yeye angepata zile kura zake 5, angeacha watu wengine nao wapambane. Kwa hiyo kikubwa nadhani kikwazo cha kwanza ni rais ambaye yuko madarakani, lakini la pili pengine nadhani wale wajumbe wale 46 pengine walitishwa, walitengeneza mazingira ambayo usipomdhamini basi itakula kwako, kwa sababu alijua huyu lazima ataendelea. Lakini hiyo sio dhana ya utawala bora. Katika mpira, katika jambo lolote lile, lazima tufuate taratibu na mtu uwe wazi. Yaani lazima mtu uwe transparent ili haki itendeke. Na mpira huwezi kuongoza na mtu mmoja ukaleta utawala kiimla, haiwezekani. Ongoza watu wengine waje uwashinde, basi jambo ni demokrasia. Tuko tayari tushinde kwenye box, lakini sio kwa utaratibu huu. Haiwezekani leo mtu ameongoza miaka 8 bado anataka aongeze miaka mingine 4. Lakini ingeomba heshima zaidi kama angeongoza alivyoongoza miaka 8 kwa mafanikio ambayo ameyapata, angetoka kwa heshima. Tuna viongozi ambao tunaona na tuna mifano hai. Mtu kama Tenga alifanya kila kitu miaka 4 akasema inatosha, na alijenga msingi mpaka leo anaheshimiwa. Kwa nadhani kikubwa ni kiongozi upende demokrasia, ndio jambo muhimu. Kamati ile ya uchaguzi sio ya mwisho. Kwa hiyo tutaangalia kwamba baada ya hapa unakwenda kwenye hatua ya kamati ya rufaa, kuna kamati nyingine ambazo zitafuata. Kwa hiyo tutafuata zile taratibu zote za muongozo wa namna kwamba unapokuta umenyimwa fursa yako au haki yako eneo fulani, basi unakwenda ngazi ya juu. Huko mwisho hatuwezi kujua maamuzi mengine. Lakini kwanza tunasubiri Jumatatu au Jumanne tuone kamati ya uchaguzi itasemaje. Yeah.